Kwa sababu maisha yanahitaji uwezo wa kujitegemea. Create ability to depend yourself. Ule uwezo wa wewe chemchemi ya kusupply nguvu kwa wengine. Ukitaka uone maisha magumu, jenga mazingira ya kutegemea, kwa sababu unaweza ukamwegemea mtu akaanguka, mkaanguka naye wote, lakini upo mwamba imara. Tunausikia tangu tumezaliwa, tumesikia kuna makanisa, tumemsikia huyu Yesu, tumelisikia hili neno. Huu ni mwamba, hautikiswi hata kwa kuzuiliwa. Ndio maana hata Injili, Yeremia alipingwa, Stefano alipingwa, wanafunzi walipingwa, akina Paulo magerezani, lakini unaonaje? Imesimama imara, inatangaza uzima na baraka kwenye maisha yetu. Uwezo wa kufanyika wana wa Mungu na kufanyika watoto wa Mungu ni pale thamani zetu zinazoibuka zinatoka nje, tunaanza kuonekana, tunaaminika kwa yoyote tutakayoyatenda na kuamuru kwa wanadamu, watayatenda tu, wanajua tuna uwezo. Ule uwezo tumeupata wapi? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Unapokosa uwezo, manake tafsiri ya mimi ninachoelewa ni kwamba kuna uwezekano hujampokea Yesu. Lakini ukishampokea Yesu, anakuja kabla hajagonga kwenye moyo wako, anakupa uwezo ndani yako. Na huo uwezo, kwa sababu ni kitu cha kumwaibisha shetani. Nimekwambia Lucifer ana akili kama kompyuta, atatumia miaka maelfu kushinda na akili yako, kuharibu akili yako, kuharibu ufahamu wako. Ndio maana yoyote ambaye amewekeza kwenye akili, amewekeza kwenye maarifa, huyu ni mwananchi atakayefanya taifa lake litambulike. Wewe unaweza kufanya Tanzania itambulike hivyo ulivyo, kwa sura ya Mungu. Jamani, wangapi tunaamini maneno haya? Hebu tumshangilie Roho Mtakatifu kwa imani. Ni watu wa ajabu. Wapo wengine sio wana mambo mabaya, lakini wapo wenye akili za ajabu. Na ukiona mzungu anafuga mbwa, kipo anachokitafuta. Lakini Mwafrika kama anafuga mbwa, labda nyama au hajui anafuga kwa ajili ya nini. Lakini mzungu kama anafuga, anajua huyu mnyama kuna mambo ya kiroho anayajua. Akibweka kwa staili hii, kuna nguvu za giza zinapita. Wanawekeza kwenye ufahamu, wanawekeza kwenye akili, na ndio wasomi wengi wanaosoma vitabu na vitabu na vitabu na vitabu ni mataifa ya wazungu. Kule uendi shuleni unasamaliziwa, sijui soma hapa soma hapa. Kule wanakupa vitabu, beba vitabu hivyo, ondoka navyo, tukutane kwenye mtihani. Lakini Paulo alisema ni nani aliyewaroga? Wengine waliorogwa ni taifa la Afrika wanaochoka kusoma. Leo hii kuna wanasiasa hawajui hata kitabu cha Yohana 3:16 kinasemaje. Na inawezekana wengine wako hapa. Yohana 3:16 inasemaje? Yaani mpaka kichwa kikadownload uchawi na mizimu na kuwaza shangazi zao wanawaloga kwanza. Baadaye wekeza kwenye ufahamu ambao Mungu amekupa. Wekeza kwenye maarifa ambayo Mungu amekupa. Wekeza kwenye akili ambazo Mungu amekupa. Wekeza kuzijua kanuni za maisha, kanuni za baraka. Huwezi ukasema umefunguliwa kielimu. Wasomi hawajawahi kukaa wawili watatu wanajadili maisha ya mwingine. Wasomi hawajawahi tokea. Msomi ni mtu ambaye yuko busy na shughuli zake. Kwanza msomi ratiba huwa zinabana, siku haitoshi. Kwa sababu anawaza kwa siku inabidi asome vipindi zaidi ya vitano, lakini kuna kazi ambazo ni za shifti, kuna majukumu yake. By the way, anajikuta siku ina wakati mchache. Lakini ukiona msomi hata anajiita yeye ni profesa, lakini anakaa na pua yake na pua ya mwingine, wanajadili imani ya makanisa, wanajadili maisha ya mwingine, wanajadili sura ya mtu. Hao sio wasomi, vichwani kuna matope, hamna chochote hapo. Hawafanyi hivyo, mataifa ya wenzetu hawafanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Msomi anajadili maisha ya mwingine. Mpambanaji, wanajeshi ambao wako vitani, si mabalozi, maaskari. Biblia inasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Sasa mwanajeshi ameshika bunduki anamwangalia adui, alafu unaacha silaha unaanza kupiga stori, mbona unakufa? Dakika moja wanakufyatua, haufai kuishi duniani. Maisha yatakutapika, utapigwa, utakuwa ni mtu uliyechoka. Nimekuja kukurejeshea thamani ya kufanyika mwana wa Mungu. Na kama mtoto wa simba ni simba, Mungu alimwambia Musa kwenye Kutoka 7 mstari wa kwanza, na kutuma kama Mungu kwa Farao. Usiende kwa sura ya Musa, kataa. Unapotaka kufanikiwa maisha yako kwenye familia yako, usiende na jina la ukoo wako, usiende na sura ya ndugu yako. Yesu alikwepa, walimwambia kuna ndugu zako wako huko nje, alikataa. Asa ndugu zangu siwajui, ila ni wale wanaosikiliza na kutii mapenzi ya Mungu. Yesu anatoa kauli tata. Kuna nini kwenye mahusiano ya ndugu zake? Wote wamekuwa watetaji, wasengenyaji. Unaingia kwenye nyumba ya rafiki yako, ukiona anasema jirani yangu, afadhali umekuja unipe umbea. Na muiti umbea, mnaita ubuyu. Sijajua sasa hizi mnaita nini. Ujue kimaskini chenzako kimekuja na kijinga chenzio ndio kimekuja, mnapeana maneno ya umbea na ubuyu. Na mingine ni watu.